Kichefuchefu fulani, unajua kuna siku moyo haukai vizuri, unahisi urudishe chenji. Wewe weka tu limao kwenye hicho unachokula uone kama chenji inarudi. Haleluya! Kwa natamani niwe nanena maneno ambayo nitakula matunda yake, sababu kuna watu wa... Amen. Mimi natamani nione furaha, kwa sababu naamini miaka 2 ijayo, tena narudia kwa nje na maiki, maana mashahidi ninao wananisikia. Miaka 2 ijayo sio hili la mabati, ni kanisa la utisho ambalo Kahama itashtuka. Kuna nini? Hakuna majibu mawili, kuna Yesu tu. Amen. Maana tunataka tumuone Yesu katika utukufu wake kwenye viwango vya juu. Somee Mathayo, no, Injili ya Yohana sura ya 15 anza na mstari wa kwanza pale. Tamani kumuona Yesu katika utukufu wake. Sura ya 15 mstari wa kwanza.
Amini.
Injili ya Yohana. Injili ya Yohana 15 mstari wa kwanza.
Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
na Baba yangu ndiye mkulima.
Na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa,
huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha,
na kila tawi lizaalo lizidi kuzaa.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Sikia, yaani haangalii uchache au wingi. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Amesemaje hilo neno?
Kaeni ndani yangu,
Kaeni ndani yangu, Nami ndani yenu.
nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake
lisipokaa ndani ya mzabibu,
lisipokaa kwenye shina la mzabibu,
kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu.
Kadhalika ninyi msipokaa ndani ya Yesu.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Yesu ni mzabibu na sisi ni matawi.
Akaaye ndani yangu na
Akaaye ndani ya Yesu Kristo na yeye ndani yake, huyo huzaa sana.
nami ndani yake, huyo huzaa sana, Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya.
Maana pasipo Yesu sisi hatuwezi kubarikiwa. Ndiyo maana tunasema tamani kumwona Yesu katika utukufu wake. Yesu ni mzabibu, anajipambanua. Na nimeanza kuzungumza mambo ya matunda, na Yesu naye anazungumzia matunda, lishe. Yesu anajitambulisha, mimi ni mzabibu. Watu hapo ndo wanachanganyikiwa, wanaanza kushindwa kuelewa. Hivi hawa Wakristo wamechanganyikiwa? Kama Yesu ana baba yake, Yesu anakuwaje Mungu? Huwezi kujua kama Yesu ni Mungu kwa namna gani. Kama unamtazama kibinadamu, huwezi kujua, kwa sababu hata neno Mungu tu hujui maana yake. Unajua watu wanachanganyikiwa kwa kusikia tu neno Mungu, basi wanasema "Ah, huyo usitaje, usiseme." Anazungumzwa Mungu gani? Amen.
Ukimtazama Yesu kwa mtazamo wa kibinadamu huwezi kumwelewa. Utajua tu ni mtoto wa Yusufu, na Yusufu ni baba yake mlezi, sio mzazi. Ni mtoto aliyezaliwa tu kwa miujiza. Miujiza ya nani? Ya babu yako? Amen. Kama ni mtoto aliyezaliwa kwa miujiza, miujiza ya nani? Ukijua kwamba Yesu ni mtoto aliyezaliwa kwa miujiza, kama hiyo miujiza ni ya Mungu, tafuta sababu ya Mungu kumfanya Yesu kuzaliwa kwa miujiza, ndipo utajua Yesu ni nani. Lakini usipotafuta sababu, utaanza kuwaza tu kwamba hiyo miujiza ni kama hiyo hiyo iliyoweka nywele kichwani kwako. Amen. Hiyo miujiza ndio inasababisha na wewe una macho, lakini utaangalia kazi za Yesu na kazi zako. Je, hiyo miujiza iliyosababisha una nywele kichwani, hizo nywele unazitumiaje? Hiyo miujiza iliyosababisha na wewe una macho, hayo macho unayatumiaje? Unayatumia kama hiyo miujiza ilivyokuwa inataka? Yesu anasema mimi ndimi mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Ninyi ni matawi ndani yangu. Tulisema jana, kuna watu wanaheshima sana kwenye hii nchi, sana sana, wamepewa nafasi kubwa watumishi wa Mungu. Unajua, mimi sina falsafa ya kugombana na vyeo vya watu kama nilivyozungumza. Mimi nagombana na nafsi za watu, kwa sababu hatari ya ulimwengu huu ni nafsi ya mtu kupotea. Nafsi ya mtu ikiwa haimo ndani yake, unaweza ukamshangaa amesimama hapo barabarani anavua nguo, wala usishangae, nafsi yake haimo. Kwa hiyo anatenda asilolijua. Ndiyo maana hata Yesu aliwaombea wale waliomtesa, akasema, Baba, naomba uwasamehe kwa sababu hawajui walitenda, kwa sababu yale walioyatenda hawakuyatenda kwa nafsi zao, walitenda kwa shinikizo. Wengine walitenda kwa sababu wako chini ya mamlaka. Nyie askari, kamateni huyu, pelekeni msalabani. Ni lazima watii. Sheria ya kwanza ya uaskari ni ndio mkuu, unapiga saluti, unaenda. Nilishasema hapa, ukiwa askari leso unapiga mguu nani sawa, unapiga saluti ya kulia, unasogea kwenye mti wakukute huko pale, unashughulika na kung'oa nini mti, hata kama hauna jembe, bora wakukute umesimama pale. Unafanyaje? Nang'oa mti. Unang'oa umesimama? Ndio nang'oa, nimeamuliwa kung'oa. Haleluya! Hiyo ndio sheria namba moja. Kwa hiyo Yesu aliamini kabisa hawa askari nitawalaumu bure, ni bora niwaombee msamaha kwa Baba, maana wao wako chini ya shike, wanatundika. Yaani wao hawaulizi amefanya nini, siyo sheria ya uaskari. Amen, siyo sheria ya uaskari. Sasa kazi ya Yesu imekuwa ya ajabu mno, na ule utukufu wake umekuwa wa kipekee. Anasema nyinyi mmekwisha kuwa safi. Haleluya! Anaanza kutuambukiza ule utukufu ili tumuone kwa namna na sura nyingine. Ninyi mmekwisha kuwa safi. Mzee Mwaleki, umekwisha kuwa safi, sio tu kwa sababu unasali hapa, kwa sababu ya lile neno alilosema Yesu, kaa ndani yake na yeye ndani yako. Sasa watu wanafikiri kusali Kanisa ya kilokole ndiyo kuwa safi? No. Unamtazamaje Yesu? Unaweza ukawa unasali kwenye makanisa ya kilokole, kumbe unasubiri kuzikwa vizuri, kwamba ukifa walete na mziki wote huu, waje wapige nyumbani kwako, wapike na wali, watu wale na mwanga wa milele wa kuangazie. Nataka nikwambie kama Yesu hayumo ndani yako, huo mwanga wa milele utakuwa wa jehanamu, sio ule wa mbinguni. Mungu sio mnafiki, anasema ninyi mmekuwa safi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kwa sababu nyinyi pasipo mimi hamwezi chochote. Na Yesu anataka hilo tu, yenye hakuna anachotaka Yesu kama mtu kusema mimi siwezi bila wewe. Yaani kwenye mambo yako mtangulize Yesu, mwambie hata kama ni msomi, hata kama unafanya kazi gani, mwambie tu Bwana mkubwa, tangulia mbele, mimi nije nyuma yako, kwa sababu mimi nikienda mbele nitaharibu mambo. Akishapata nafasi ya kwenda mbele yako, nataka nikwambie, watu wataulizana, anatumia dawa gani? Ameenda kwa mganga nani? Jibu ni moja, dawa ni wokovu na mganga ni Yesu. Hatutakuwa dhaifu kama tutakuwa na Yesu. Hatutahubiri injili ya kijanja kijanja. Tutawaambia watu kuhusu Yesu anavyowapenda, tutawaambia watu kuhusu Yesu anavyowawazia mema, lakini tutawaambia watu kwamba Yesu ndiye yote katika. Maana sitegemee mtu kwamba akija hapa labda tutamtuma nenda pale dukani kalete maji kwenye chupa, njoo tuombe hayo maji, uende ukanyunyize kwenye mlango wako. No, hatuna huo mpango. Tunamwamini tuliyemwamini. Tunaamini kwamba hata kama nyumbani kwako wanakuangia, wameshazika na ilizi kwenye mlango wako, tukitamka neno hapa, ilizi kule nyumbani linapiga mbio. Huyo ndiyo Yesu tunamtaka. Haleluya, haleluya. Tunamhitaji Yesu kwa viwango vikubwa, tumuone katika utukufu wake. Hebu nisomee Mathayo sura. Yaani ukimkuta Yesu yuko kwenye viwango vyake, ukamleta Yesu kwenye utukufu wake, utamfurahia. Yaani hautapeleka taarifa kwa watu, jamani, msaada huko, msaada. Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 5.
Injili ya Mathayo sura ya 8 mstari wa 5, neno la Mungu linasema.
Linasemaje?
Hata alipoingia Kapernaumu,
Hata alipoingia Kapernaumu,
akida mmoja alimjia,
akida mmoja alimjia,
akamsihi akisema, Bwana,
akamsihi akisema, Bwana,
mtumishi wangu amelala nyumbani,
mtumishi wangu amelala nyumbani,
mgonjwa wa kupooza,
ni mgonjwa amepooza, Anaumwa sana.
anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye.
Yesu akamwambia, Nitakuja nimponye.
Yule akida akamjibu akasema,
Yule akida akaangalia, niende nimsubiri Yesu aje. Akasemaje?
Bwana, mimi sistahili.
Bwana,
Akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Bwana, mimi sistahili wewe uje nyumbani kwangu uingie chini ya dari yangu,
Lakini sema neno tu,
lakini sema neno moja,
na mtumishi wangu atapona.
Na yule mtumishi wangu anayeumwa atapona.
Kwa maana mimi ni mtu Niliyewekwa chini ya mamlaka.
Nilisema jana juu ya watu wenye imani. Hili ni Bwana nalo linasema, linampigia Yesu mfano, yaani limemuelewa Yesu. Unajua mtu akikuelewa anaanza kukupa makavu anakuchana live. Unajua bwana mkubwa, mimi nimekuelewa kwa neno lako tu, yule jamaa atapona. Kwa mfano mimi na mimi unaniona hapa eh?
Anasema kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
Ndiyo, ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, anaenda,
mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, na huyu njoo, huja,
na huyu njoo, huja.
Na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Hata huyo mgonjwa nikimwambia fanya hivi, anafanya.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu.
Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Naomba muangalie watoto.
Akawaambia wale waliomfuata,
Akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni,
amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna
sijaona imani kubwa namna hii
kwa yeyote katika Israeli.
Kwa yeyote katika Israeli.
Watupwa katika giza la nje.
Ubarikiwe. Haleluya.
Amen.
Nimesema Yesu tunayemsema habari zake hapa sio yule ambaye anahitaji vitendea kazi vya kumsaidia. Yesu mpaka twende Israeli tukatafute mafuta ya mzeituni tuje tu ule wa kuweka maji yawe ya baraka, sio huyo Yesu tunayemsema hapa. Kuna watu wamemuona katika viwango vikubwa. Kuna watu wamefanikiwa kwa kiwango cha namna walivyomtazama. Huyu jamaa anaitwa Akida. Akida ni mkuu wa kikosi kwenye jeshi, ana watu kadhaa wako chini yake, ni deti kamanda huyu. Deti kamanda huyu mfanyakazi wake anaumwa tena amepooza. Maana yake unajua, mfanyakazi akiumwa inabidi umwekee na mfanyakazi yeye ni mfanyakazi alafu namwekea nini mfanyakazi? Maana wakati huko kazini anahitaji huduma, nani anamhudumia? Kwa hiyo yule akida au yule deti kamanda alikuwa na shughuli sio ndogo. Yule mfanyakazi wake amepooza nyumbani kwake, sio kama mabosi wa siku hizi, mfanyakazi akiumwa wanamwambia nenda nyumbani kwanza. Hapana, ulimfurahia ni mzima, mfurahie na wakati anafanyaje, anaumwa. Lakini yule mfanyakazi akasababisha bosi kukutana na Yesu. Amen. Sijui kwenye dunia hii tulionayo au kwenye zama hizi tulizonazo, kama kuna bosi yuko tayari kumpokea Yesu kwa sababu ya mfanyakazi wake, house girl wako, house boy wako, au dereva wako anaumwa, linakuja wazo nimpeleke kanisani akaombewe. Unambeba kwenye ndinga hii mpaka kanisani, unafika mbele ya mchungaji au mbele ya mwinjilisti, anasema anayetafutwa hapa ni Yesu. Alafu wewe bosi unauguza mfanyakazi kwenye nani? Mfanyakazi wako. Hii Tanzania yetu wapo Wako tayari wampeleke kwa mganga wa kienyeji, sio kumpokea Yesu. Maana wanachoamini kwa mganga wa kienyeji, wakitoa hela yule mtu atahudumiwa. Wakimpeleka hospitalini, wakiacha mahela pale, yule mtu atafanyaje? Atahudumiwa. Lakini kumbe kuna kitu cha thamani ambacho wangekitoa, yule mtu angesaidika na wao wangesaidika nafsi zao. Yule bwana akamtazama Yesu katika utukufu wa juu, akamwambia mzee, wakati ameingia tu pale Kapernaumu, yule akida alikuwa wa kikosi pale Kapernaumu, akasikia mwalimu anapita, kama vile vile alivyosikiaga Bartimayo, na yeye akasikia huo msafara. Yesu alikuwa na msafara. Amen. Ndio maana nakwambia miaka 2 sio hili kanisa, tutakuwa na bonge la msafara hapa. Watu watatoka Kagongwa, wako hapa kama saa hizi, wanasikia neno la Mungu, wanapata uponyaji. Watu wanatoka Manzese, wako hapa jioni kama hii, wanasikia utukufu wa Mungu, wanasikia kuponywa, wanasikia baraka. Ni wakati huo tutakuwa na msafara sio wa kawaida. Yesu alikuwa akipita na msafara mkubwa, yuko pale Kapernaumu, watu wamemfuata nyuma, yeye ndo anatembea. Akida akasikia yule bwana mkubwa anapita. Akida hakuona aibu kwamba ninauguza ni mfanyakazi tu wa ndani, hakuona aibu. Alikuwa na moyo wa kipekee, alikuwa na moyo wa utu. Akatamani mfanyakazi wake siku moja amletee glasi ya maji anywe akiwa ni mzima. Siku moja aende dukani akamnunulie soda anywe akiwa mzima. Siku moja afanye shughuli zake akiwa na afya. Ikabidi asimamishe msafara, msafara ukavamiwa. Akamsimamisha mwalimu, tafadhali mwalimu, niambie, nina mfanyakazi wangu nyumbani anaumwa na amepooza. Unajua, tukiambiwa tu mgonjwa anaumwa tunaweza tukasema kamleteni, lakini aliyepooza kuna mawili, kumleta au kwenda. Amen. Tukisema kumleta, maana yake tunaandaa timu itakayokuwa shifti kwa ajili ya kumhudumia mtu huyu. Maanake aletwe, asiondoke hapa mpaka amefanyaje? Amepona. Kwa hapo hakuna kulala, ndio ile nilisema muda utafika. Mzee Amosi, hamna bodaboda tena. Utaenda bodaboda wakati kuna wagonjwa hapa wamelala, wamekuja kutoka mbali huko Masimiu, wametoka Mwanza huko, wametoka Tabora huko, wametoka Mpanda huko Katavi, wametoka Kigoma. Unaendaje kwenye bodaboda wakati wagonjwa wako hapo wanahitaji huduma? Haleluya! Watu wametoka Dar es Salaam huko, wengine wametoka Kenya. Unaendaje? Tutapishana shifti hapa, tutalala kwa zamu kama walinzi. Pigia Yesu makofi ye. Haya ninayanena, siku moja mtayakumbuka, sio nikiwa nimekufa, nikiwa hapa hapa. Amen. Watu wengi wanapenda kukumbuka maneno ya marehemu. No, sio maneno ya marehemu, haya ni ya mtu aliye hai. Amen. Jamaa akasimamisha msafara, ambia mwalimu, mfanyakazi wangu anaumwa na amepooza, amelala nyumbani. Mwalimu akamtazama, wala hakumuuliza wewe ni nani, kama vitu anakaa mtu ana pepo, naanza kumuuliza niambie, wewe ni nani? Nani kakutuma wewe? Tumesikia. Haleluya! Nampenda Yesu, anaona mambo ya ndani, Alikuwa ameshamtazama, akamwelewa, akamtambua, akamwambia, my friend, nenda, nitakuja nimponye. Kama ni mimi na wewe tungelizika tu, tuseme mwalimu atakuja nyumbani. Unajua kuna washirika wa ajabu sana, anafikiri kuponywa ni mpaka mchungaji wake afike nyumbani. Wewe acha utoto, mtazame Yesu kwenye utukufu wake, mwambie hata mchungaji, tamka neno Baba, sio lazima ufike nyumbani, zungumza tu neno la utukufu, zungumza hilo neno la baraka. Ninaamini aliyeko nyumbani anaumwa atatembea, atakuwa mzima. Tumekuwa na washirika wa ajabu sana, wa ajabu mno. Asipotembelewa anaacha, anahama kanisa lile, kanisa lenyewe hata hawatembeleani. No my friend, kutembeleana ni urafiki, sisi ni ndugu. Amen. Hivi nilifundisha hapa tofauti ya rafiki na ndugu? Niliwahi kufundisha hapa, kuna mahali nilifundisha hilo somo linasema kuna utofauti kati ya ndugu na rafiki. Ukiona dada yako au kaka yako mnashibana, sio ule undugu ndio unawaunganisha. Katikati yenu kuna kitu kinaitwa urafiki. Maana Biblia inasema rafiki hupenda siku zote, lakini ndugu ni siku ya taabu. Ndugu zako utawasikia wakati una changamoto, ila mambo yakiwa yanakunyokea utawasikia wakati wao wana changamoto tena. Haleluya. Kaka, katoto akawezi kanaumwa. Kaka, hata wakula leo mchana hatuna. Kaka, unajua kuna mtu nilikuwa namdai sasa. Kaka hajanilipa na hapa nyumbani hali ni mbaya. Kaka, mtaji wangu umefeli. Ni kwa sababu mambo yanaenda na hakuna atakakoenda. Ndugu ni siku ya tabu, lakini rafiki anapenda siku zote. Ndio maana Yesu hakusema nyinyi ni ndugu zangu, akasema siwaiti tena watumwa, bali rafiki zangu. Baada ya kunogesha ule urafiki, wakati amekufa na kufufuka, ndipo anamwambia Mariamu, kawaambie ndugu zangu, kwa sababu ni wakati wa matatizo. Wako kule Yerusalemu wanalia, yeye ameshatoka kaburini, wengine bado wanalia. Ndio anasema kawaambie ndugu zangu, nimeshafufuka, tukutane nilikowaambia. Lakini wakati wako wote anasema nyinyi ni rafiki zangu, mwache. Haleluya. Yesu akamwambia nitakuja. Yule jamaa akasema hapana, mwalimu, tafadhali, wewe ni mtu mzito. Jamaa liliangalia, unajua kuna wakati uangalie na nafasi ya mtu eti ufike mahali ujiheshimu, huyo unaangalia na watu. Yaani wewe kusoma hujui, hata picha tu huoni. Watu wanaomzunguka mtu, unamvunjia mtu heshima mbele za watu wanaomzunguka. Hata Paulo siku moja alisema, jamani, mnisamee, nimesahau, maana imeandikwa usimvunjie heshima mkuu wa watu wako. Haleluya. Kuna wakati tuwe na staha basi, tuwastahi watu kulingana na nafasi zao. Ndio maana mimi sigombani na vyeo vya watu, nagombana na nafsi. Amen. Libwana lile likaangalia kama huu umati wote wote umemfuata huyu, sio wa kawaida huyu. Amen. Huyu sio wa kawaida. Bwana mkubwa, wewe ustahili kuingia kwenye dari yangu. Yaani huu msafara wote uende mpaka nyumbani? Ah, mambo gani haya? Mwalimu, sema neno, ninaamini mtumishi wangu atapona. Lijama likaweka na mfano. Mimi unaniona ni mtu nimewekwa chini ya mamlaka. Amen. Na mimi kwenye hiyo mamlaka niliyowekwa chini yake, nina watu wako chini yangu. Sasa mimi niko chini ya mamlaka na chini yangu kuna watu. Kwa mimi ninatumwa, lakini na mimi nina watu waga nafanyaje? Na watuma. Sasa leo sitoi mfano wa wale wanaonituma, ila nataka nikuonyeshe mfano wa wale ninaowatuma mimi. Huyu nikimwambia wewe nenda kule, anaenda, njoo, anakuja. Hata huyo aliyelala mgonjwa amepooza, wakati ni mzima, Nikimwambia njoo anakuja, nikimwambia nenda naye, nikimwambia fanya hiki anafanya. Nena neno moja. Yesu akageukia mkutano, hakuwa na mada tena na huyu bwana. Huyu bwana anachosubiri ni uzima tu, maana amemwangalia kwa kiwango cha juu, amemwangalia katika utukufu wake, ameiona mamlaka yake ilivyo kubwa, ametambua uweza alionao Yesu. Hakuwa na shida na huyu. Akawageukia makutano wanaomfuata kwenye msafara, akamwambia, sikilizeni, sijawahi kuona imani kama hii hapa. Hii ni bonge ya imani. Kwenye Israeli sijaona. Watu wakasikilizia. Hasa nataka niwaambie, kuna watu watatoka mashariki na magharibi, watakuja kukaa kwenye ufalme wa Mungu mbinguni, sio duniani. Yesu hakuzungumza mambo ya duniani. Yesu hakuzungumza utawala wa duniani. Ndio maana mimi nagombana sana na wanaharakati, hasa wale ambao wamepewa dhamana na Mungu halafu wameacha dhamana ya Mungu, wameenda kushughulikia mambo mengine kwa kibali cha Mungu. Yaani Mungu amekupa kibali ukazungumze na watu, unachukua hicho kibali cha kwenda kuzungumza kwa niaba ya Mungu, unaanza kuzungumzia mambo ambayo sio aliyokutuma Mungu. Haleluya! Ndio maana mimi nakataa, na mimi nataka niwaambie hapa, sio kwamba sioni, nina akili timamu na nina macho naona. Tusidanganywe. Unajua kuna nabii na kuna wana wa manabii. Hii Tanzania hatuna nabii. Amen. Kuna watu wanaweza wakapokea unabii. Kwani kupokea unabii wewe ni nabii? Nabii ni kama waziri wa sekta au idara maalum. Amen. Yeye akitulia, mbingu zinaongea, anasikia 24 hours, yuko mbinguni, yuko duniani. Huyo ndio nabii. Amen. Huyo ndio nabii. Sio hawa manabii wa kutabiri keki. Hawa sio manabii, hawa ni wapiga hela. Hii Tanzania iliwahi kupata mwinjilisti mmoja, sisi wengine ni wahubiri. Amen. Sisi wengine ni wahubiri. Unajua kwenye wizara kuna watenda kazi, ila hii nchi iliwahi kupata mwinjilisti mmoja aliyeiwakilisha huduma ya uinjilisti Afrika na dunia, akasimama na toka Tanzania. Huyu hajainuka mwingine, Kulola peke yake. Na uone maajabu, wahubiri wote na manabii wote wote, nasema wote, kama kuna mtu anabisha tuko online aseme pale, wote wanasema injili na msaada wa wokovu waliopata wamepata kwa injili ya Kulola. Kayaangalie matendo yao, ndicho walifundishwa na Kulola. Unaona namna walivyomtazama Yesu kwa namna ya kibinadamu, hawakumwangalia kwa kiwango ambacho akina Kulola walimwangalia. Nataka nikwambie wakina Kulola walivuka levo za kutazama, wakaona. Unajua kuna kutazama na kuona. Wakaona kitu halisia. We mtu anasimama kwenye kadamnasi ya watu anazungumza, anasema nakwenda kumdai. Leo hii kuna mtu anaweza akasema nakwenda kumdai Yesu? Hawa wamejaa utapeli tapeli tu, hawajui hata kwenye akaunti zao wameshamaliza mpaka saizi wanadaiwa au la. Kwenye akaunti ya mbinguni nazungumza, maana mfanyakazi ambaye anafanya kazi kwenye sekta yoyote, kama anapenda kukopakopa kukopakopa, anaweza akajikuta kwenye akaunti mshahara unakuja umepitiliza kwenye madeni. Kwa kuna wahudumu na watumishi ambao mwisho wa siku Yesu atawakataa kwa sababu walikuwa na mikopo mingi, mshahara hawana, washakula mpaka pensheni. Haleluya!
Ndiyo maana Yesu anasema, mimi ndimi mzabibu na ninyi ni matawi. Kama vile tawi lisivyozaa hutupwa, bali linalozaa linasafishwa. Lengo ya kusafishwa hili siyo listarehe, no, ili lizidi kuzaa sana. Sasa ukihubiri Injili watu wananuna, utafikiri na wao siku moja wataenda msalabani. Ukihubiri ukweli, watu wanaanza kuwaza kuhusu washirika wao. We una mshirika, tukugonge tu, sio msalabani, tukuweke tu mlangoni, tukwambie shika kile kizingiti cha juu uning'inie kwa lisali moja. Wewe unayesema, oh, mimi ni washirika wangu, kwenye mlango wa kanisa lako tukwambie shika pale juu ya kizingiti uning'inie saa moja, ili tuone uwezo wako wa kutengeneza washirika. Unakuta ni lipepo tu linapeleka watu jehanamu, alafu linasema wanataka kudanganya, mnajua watakuja manabii wengi. Pima Injili, acha kuongea ongea vitu vya ajabu. Pima Injili uelewe hii Injili inapeleka watu wapi. Haipeleki watu kwenye malori, haipeleki watu kwenye madola. Eti pokea dola, pokea dola, hata 10,000 hauna, unataka dola. Iangalie Injili inayohubiriwa. Kama tutamtazama Yesu kwa utukufu wake, nataka nikwambie hadi wachungaji watatubu. Kwani wanatubu kwa sababu ya uchungaji wao? Wanatubu kusalimisha nafsi zao. Amen. Maana hakuna atakayeingia kwenye mlango wa mbinguni eti kwa tiketi ya uinjilisti, kwa tiketi ya unabii, kwa tiketi ya utume, kwa tiketi ya uchungaji. No, utaingia uliye mtakatifu, uliyekubali kuachana na anasa, uliyekubali kumtazama Yesu kwa viwango vya juu. Yesu akasema, jana tulisoma mahali akasema kuna watu hapa wamesimama hapa hawataonja mauti kabisa mpaka watakapoona ufalme wa Mungu ukija kwa nguvu. Na hapa anasema, nataka niwaambie, kuna watu watatoka mashariki, kuna watu watatoka magharibi, watakuja kukaa na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, wanakaa kwenye ufalme mbinguni, alafu wana wa ufalme watatupwa nje. Kuna hatari ya kumchukulia Yesu simple kawaida, unaweza ukatupwa nje. Ndio maana juzi nilisema kanisa hili tuwe makini. Yesu kukuta wenyeji wote mkatupwa nje, wakaja wageni. Mungu hatishi. Kwani kubadilisha uzao kwa Mungu ni kazi. Mbona jangwani alibadilisha kizazi? Alichokitoa Misri sicho kilichoingia Kanani. Alibadilisha uzao, alifuta. Tena lengo lake alitaka wafute kwa wakati mmoja. Huruma ya Musa tu akasema, tafadhali, tafadhali Baba, usifanye hivyo, watu watasikia. Akasema haina shida, mimi Mungu waga sina kigeugeu, nikiamua nimeamua, lazima nibadilishe new generation, ndio wataingia Kanani. Haya makukuu yote piga chini. Usimchukulie Yesu simple. No. Watu watapata kibali kama walivyopata kibali wakina Yoshua. Ukisimama ukasimama na Yesu, utaanza ushangaa tu, wanakuja wageni, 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 wewe ndio unawakaribisha. Amen. Mpaka jamali moja linamwambia Yoshua, nipe haki yangu bwana. Umenisahauje? Wewe ukumbuki kama tuliahidiana kule na Mungu? Sasa nina nguvu. Unajua ile nchi ya Kalebu, ile nchi ambayo ilitakiwa familia, yani kabila ya kina Kalebu wakae, kulikuwa hesabu zake zilikuwa kwa sababu Kalebu ni kamanda mwenzangu, yeye ndo anaenda na timu vitani, nikimpa nchi yake atarelaksi.
Unaona, kwa inabidi tu wakabidhi wengine wote, yeye aje awe wa mwisho, ili akarelax vizuri, akarest in peace. Kurest in peace si kupumzika kwa amani. Kama mimi nikimaliza kuhubiri hapa, si ninakaa tu napumzika kwa amani jamani? Au mpaka ufe ndo rest in peace? No, unaweza ukafa ukaingia jehanamu na rest in peace ya wapi? Haleluya. Kwani jamaa likawa linawaza, kumbe mawazo yake siyo ya Kalebu. Kalebu anajiuliza, hii jamaa limenisahau nini? Ngoja leo nilivunjie ukimya. Bro, bado nina nguvu kama jana. Nchi yangu ambayo Musa aliniambia nipe, nitaipigania mwenyewe. Napanda kwenda kugongana na wale jamaa, nataka nchi. Jamaa alikuwa na mengi. Nikamwambia haina shida my friend, wewe ni rafiki yangu, tumetoka mbali. Ututote ni tutoto, sisi tu wawili ndio wazee, tunaijua Misri na tunaijua Kanani. Haleluya! Ndio maana tunataka wale watu ambao wanaijua Misri na wanaijua mbingu tunakokwenda, sio wababaishaji. Yaani unaona eti niliona ile klipu moja nikashangaa, nikasema Mungu tusaidie, tusaidie sana. Namuona yule mtu mmoja alikuwa maarufu sana hapa Tanzania, alikuwa kiboko ya wachawi, siku hizi amejiklimu. Yaani sijui, Mungu tusaidie nisinene maneno mabaya juu ya yule mtu, lakini kama mbingu zitakuwa kwa stahili, eti ni jamani limekaa limepaka karoraiti ya maana, imekubali, limenyosha na nywele aya, alafu limekaa na meza ya supu, sijui lilikuwa linakula pizza lile, sijaelewa, eti linakula linasema sasa na wai mbinguni kuna nini sasa saa hizi? Ninajiuliza hii kiboko ya wachawi imekuwa nani? Haleluya! Tunampenda tuliyemwamini, tuna uhakika naye, tutasinena habari zake, tutamtazama kwa viwango vya juu, hatutamtazama kitoto. Tutamzungumza leo, tutamzungumza kesho. Oh, moyo wangu natamani nimseme Yesu mpaka nazeeka, nimnene huyu Yesu, niwaambie vizazi vingine kwamba yupo Yesu, alikuwapo kabla sijazaliwa, nimezaliwa nimemkuta, nimekuwa kijana nimemuona akitenda maajabu. Niseme sasa ni mzee, kama ni jamani moja nalipendaga linaitwa Daudi, lilitamka likasema, oh, Mungu ni mwaminifu kwa watu wake. Nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuwaombaomba barabarani. Daudi anasema never, natamani nihubiri Injili nikiwa kijana, nihubiri Injili nikiwa mzee, nisibadilishe maneno, nisibadilishe mtazamo, nimtazame Yesu kwa kiwango cha juu, nimseme Yesu kwa viwango vya juu, niwaambie watu habari za Yesu zilizo hai, sio mbwembwe, sio mbwembwe. Na hili ninaelewa, watu wengi walikuwa na tamaa kama ya kwangu ya kutamani hivi, lakini leo hawapo, wameangukia pabaya. Watoto wa siku hizi wanasema wameangukia pua. Haleluya! Ndio maana napenda ile nyimbo aliimbaga mtumishi wa Mungu, si ni dadangu yule, dadangu Rose Muhando, zile miaka wakati anaimba katika utukufu wa Mungu sana. Siku hizi vilishachanganyikana, hatujui maji ni yapi na juisi ni yapi. Kwa hiyo tunaogopa hata kuwasema vibaya au kuwasema vizuri. Unajua kuna wakati watu wanaogopa hata kukuzungumzia mbele za watu, maana hawajui mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Ni bora kusimama. Of course nampenda sana yule dada, nampenda mno, napenda huduma yake, siwezi kusema vibaya, lakini kwa sababu huduma zimeshachanganywa, wameweka glasi mbili, hatujui zote zina rangi, hatujui maji ni yapi na juisi ni ipi, inakuwa ngumu kupambanua. Lakini ile nyimbo aliimba, uniondolee majivuno, Naipenda mno, uniondolee majivuno. Unajua kinachotuangusha ni majivuno. Kadri tunavyomsogelea Yesu, anatuinua, anatupandisha, anaanza kutukaribisha pale juu anapokaaga, ili roho za watu waliokufa zifufuliwe, ili nafsi za watu waliokufa zifufuliwe. Na sisi tukishakaa pale juu tunakuwa kama lishetani lilusifa miaka ile lilipopewa benchi la kukaa hapa, halikujua hapa juu kuna mtu, kwa likigeuka huku linaona mtukufu, mtakatifu, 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 linasema ya, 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 hawa wote hawa nakoma, hawa wote wako chini yangu. Kumbe anayesujudiwa yuko hapo juu, hata halijui. Majivuno, kiburi cha uzima kilimwangusha Lusifa. Leo anaitwa shetani, hafai hata kuitwa Lusifa. Ulishawahi kumsikia eti toka Lusifa, toka Lusifa? Hamna, lilishabadilika jina, toka shetani, Lusifa tena. Ukiharibu umeharibu. Wewe ukitaka ubaki salama, tengeneza tu. Amen. Kwa napenda sana uniondolee majivuno. Sikieni ya kizazi changu, Mungu anaishi. Bwana, nilikuwa ninaimba mpaka unasikia kwenye figo huku na kwenye bandama na kwenye maini, unasikia nguvu zinaanza kutembea zenyewe, yaani kama vile kuna mashine umefungiwa kompresa. Hebu fikiria tu. Sikieni ya kizazi changu, Mungu anaishi. Nipe moyo wa nyama uliopondeka, moyo uliotulia na unyenyekevu. Mimi si kitu, uniinue. Mungu awabariki. Tusimame. Tunakuabudu. Penda sana Yesu. Tunakuabudu. Tunakuabudu. Oh, tuna.